All about WCW, show la kibabe, show la kijanja mwanangu, po maeneo gani, pande gani? Ito MC Reagan Dosi wa MIC. Na kila siku ya Jumatano mtu wangu unapiga zaidi ya kila vidavi. Tunawashabikia mabinti ambao pale mtaani wajituma zaidi. Je, unashabikia la vidavi, unashabikia mapenzi mtu wangu? Basi leo nakwenda kuacha kitu fulani amazing, alafu jua pia habari ambazo nakwenda kuzipiga kupitia show hii la kibabe. Magharibi Vibes mtu wangu, leo nakupeleka nchini Uganda. Unapoingia nchini Uganda bwana, uchaguzi unakwenda kufanyika mwezi huu, eh? Na kabla uchaguzi ufanyike, mbunge wa Kyadondo ambaye anakwenda kwa jina Kyagulanyi, Robert Ssentamu Kyagulanyi, wengi wanamjua kama Bobi. Huyu jamaa amefanya kitu ambacho si cha kawaida. Je, mnataka kujua kitu gani ambacho amekifanya? Basi stand by. Lakini kwa sasa nakupea muda na kwenda kupiga video fulani tamu zaidi, na kabla niachie video mtu wangu, tuma ujumbe au majumbe kupitia 23950 23950 au bwana zama katika ukurasa wa TV Magharibi, acha ujumbe wako, mimi nitakuwa nausoma mtu wangu. Itazame hii video tokea pande za Nigeria, unapotaja wasanii ambao bwana wapo very simple, ambao bwana hawashabiki bwana luxury, yani washabiki bwana starehe. Na muita Mr. Eazi na Joy Show mtu wangu bwana, wale wanafiki wa Yezi ama sio au sio mtu wangu msela. Basi itazame hii video yake msanii Mr. Eazi tokea pande za Nigeria, kazi yake ambayo inakwenda kwa jina Legova, baadhi ya video ambazo bwana zilipata umaarufu mkubwa kupitia mtandao wa YouTube mtu wangu. BandBeca kazi yao tamu zaidi mtu wangu, unapotaja kati ya makundi ambayo bwana yanakubalika zaidi tokea pande hizi za 254 nchini Kenya mtu wangu, BandBeca is one of the amazing crew ambayo bwana ikubali zaidi. Alafu unajua hivi majuzi mtu wangu kumekuwa na surprise, wengi wakuamini kwamba huenda Eric Omondi alikuwa anatania mtu wa kike ambaye anakwenda kwa jina Carol tokea kundi la BandBeca kwamba wafanya harusi. Ni rasmi kwamba Eric Omondi na Carol ni wachumba, ni mke na mume. Alafu mpozungumzia Eric Omondi ni mcheshi ambaye ameshinda matuzo mengi zaidi pande hizi za Afrika mtu wangu. Kwa sasa ni mfalme wa comedy pande hizi za Afrika mtu wangu, kutokea Kenya. Yote 9 10 mtu wangu. Pale mwanzo nilikwambia na hadithi fulani tokea nchini Uganda, na hii ya Uganda mtu wangu nakwenda Uganda, na kabla niachie mtu wangu ajua ni vipi, kuna binti anakwenda kwa jina Jacqueline. Anasema bwana yupo ndani ya show tam. Hujasema bwana unatokea wapi? Akupitia 23950 kupitia nikizama katika ukurasa wa TV Magharibi na washikaji kibao la Meki Bakari yupo mle ndani, Brother Wangila bwana yupo mle ndani anampiga shavu. Rash Bashir wewe tokea pande za Busia yupo mle ndani mtu wangu. Gigi Boy anasema bwana MC Reagan wewe ni fire, yani wewe ni moto mtu wangu. Anamwona DJ Darwin tokea pande za Kaburengo anasema bwana yupo ndani, DJ Jeff bwana tokea pande za Ibuye. Wote wametuma ujumbe kupitia ukurasa wa fan page. Lakini wewe pale mtaani nakwambia video gani au ungependa kumshabikia nani? Sikio ambao wana si washabiki watu wa kike ambao wana bidii. Kama kawaida mtu wangu, huyu ni mama mzazi, na siku zote mtu wangu mimi dedicate show kwa all single mothers ambao bwana wapo pale mtaani. Huenda bwana ni mjana ambaye aliwalea watoto bila labda mume alifariki mapema, mama mtoto wa kike bwana alipata ujauzito kabla marika alikuwa shuleni hivi mtu wangu. Na mimi nataka nizungumze na mtoto wa kike bwana, kupata ujauzito bwana si mwisho wa maisha. Kuna wengi ambao walipata ujauzito lakini mwisho wa siku wakameki. Mfano mzuri mtu wangu East Africa mtu wangu. Mamjua binti ambaye anakwenda kwa jina Diana Nyange. Huyu binti alipata ujauzito akiwa na miaka 16 hivi. Lakini bwana maisha anayoishi hakuwahi lose hope. Nchini Kenya Akothee akiwa na 14 years alikuwa ameingia kwenye ndoa. 16 years mtu wangu alikuwa ashajifungua akapitia matatizo, lakini mwisho wa siku hakuwaichoka. Mamjua Vivian pia, wapo wengi ambao walipitia vile. So madada zangu pale mtaani usije ukachoka. Alafu unajua watu wa kiume ambao pia mnafanya vitu ambavyo wana si fresh, jukumika, responsibility au sio fresh. Huyu ni dada yako, mbona umfanye kitu ambacho si cha kawaida? So sote bana tuwe makini zaidi kwa vitu ambavyo tunavifanya na kwenda kuachia video mpya tokea nchini Uganda. Na hii video mtu wangu inakuhusu kakake mdogo Jose Chameleone, the incoming Kampala City Mayor, ameingia katika siasa. Kazi yake mpenda kwenda kwa jina What is Money. Najua kila mtu anapenda mangondo chapa, yani shilingi, dolari. Tazama hii video ya Pallaso from Uganda. Uganda. Speak to me ni video mpya tokea pande za Nigeria na ni makaka na mtu wa kike ambaye ni mkongo kwenye game namuita Tiwa Savage is one of the amazing female lady tokea Africa ambaye ameshinda matuzo mengi zaidi akiwa na mtu wa kiume ambaye hivi majuzi ameacha collab na mtu wa kiume tokea nchini Kenya namuita Otile, kazi inakwenda kwa jina Jamila, lakini kwenye kazi yao mpya mtu wangu wameitenda yake na kwenda kwa jina Speak to Me. Na pale mwanzo nilikwambia vipi na kupeleka nchini Uganda. Unapoingia Uganda mtu wangu, unajua unapozungumzia kati ya mastaa ambao bwana wapo kwenye siasa ni wapo bwana wanagombea viti na kwenda kuwa mambo ya kwenda fresh ya kwenda fit, wanakwenda kuwa wakilisha wananchi bungeni nchini Uganda. Mfano mzuri msanii ambaye bwana amekuwa mjasiri zaidi, namuita Robert Ssentamu Kyagulanyi, amefanya kitu ambacho si cha kawaida, na this thing mtu wangu nakwenda kuiachia. Je, watakujua Bobi Wine amefanya vipi? Basi amefanya vipi? Najua mwangoja. Na kabla bani ya hizi hadithi, mwamjua msanii ambaye anakwenda kwa jina Bebe Cool, Bobby and Bebe. Wasanii bwana ni wasanii ambao wapo kwenye beef. Mmoja anamsupport rais wa Uganda, tumuita Bebe Cool, mume wa Zuena. Alafu jua kama kawaida mtu wangu naja na hizi habari kuhusiana na Bobby.
Kitu ambacho amekifanya kukiokoa familia yake, yani ameamua bwana kuiokoa familia yake na kucheza mbali na siasa. Lakini kwa sasa nakupea muda utazame video mpya toka nchini Uganda yake msanii Bebe Cool na kwenda kwa jina Surrender. Go Baba! Go Baba, baadhi ya video ambazo ni mpya zilitokea pande hizi za 254 nchini Tanganyika. One of the amazing hip hop artists ambaye mtu wangu bwana, huyu bwana ni mwanaharakati, yani siku zote kazi zake zinakuwa bwana zenye fujo, na kupitia kazi yake mpya hii amewachamba viongozi tokea pande za TZ. Unapotaja TZ mtu wangu, rais wa Tanzania siku zote Nay wa Mitego hajamsupport. Msanii ambaye pia kuna wakati bwana alisota, ni wasanii ambao pia walitajwa kwamba kuzama kwenye mihadarati. Unapotaja kati ya mastaa ambao bwana East Africa walizama kwenye mihadarati na kuwapiga chini zaidi nchini Kenya, mtu wangu mjua mkali wa 19 Jimuize, yani au Jimwat, mjua binti ambaye anakwenda kwa jina Pam. Alafu nchini Uganda mtu wangu Jackie Chandiru, mkali wa Gold Digger, msanii miongoni mwa vichwa ambavyo vilikuwa vinaunda vinajenga Blue 3 back in time yote 9 10 mtu wangu Tanzania. Basi wapo wengi kina Chidi Benz, kina the late Albert Mangwair mtu wangu. Tuje kwa hizi habari ambazo nilikwambia nchini Uganda. Huyu ni mbunge wa Chodona, mwita Mwesh Bobi Wine. For the first time this guy huenda bana akawakilisha akawa rais wa Uganda, mambo yakaenda fiti. Unajua uchaguzi unakwenda kufanyika mwaka huu, lakini pia kupitia ukurasa wake mtu wangu ametangaza kwamba ameitorosha familia yake nchini Uganda, amepeleka katika nchi ambayo hamna mtu anaijua, ili bwana wasije familia yake bwana iwe safe, wasije maadui wakainyaka na kuihijack familia yake na kuiumiza. Kitu ambacho amesema kwamba familia yake ikiwa safe but yeye yupo safe. Alafu jua na mchumba ambaye anakwenda kwa jina Barbie Kyagulanyi. Mtu wangu inakuwa vipi? Imekuwa ni WCW Mzuka mtu wangu. Ujumbe wote ambao wametuma ujumbe kupitia pande zote magharibi mwa Afrika, East Africa, West Africa, South Africa, Western part of Kenya kupitia kituo chako cha runinga ambacho kinakuwa kwa kasi zaidi TV Magharibi mtu wangu. Mimi najikataa, tupatane kesho TBT na kwenye Throwback Thursday na kwenda kupiga hadithi ambazo zilitesa na kubisha, ngano ambazo zilibamba na bado za bamba mtu wangu. Tupatane kesho Alhamisi na kwenda kutisha. Hii ni shamba bana, huwezi kuimiss, yani huwezi kuikosa. Makosa napojikataa. Inshallah majaliwa tupatane kesho tomorrow TBT. Bye bye.